What's up traders, mambo vipi? It's Tuesday, ni siku ambayo naamua wewe una choose kitu gani. Mimi nimechagua furaha and of course nimechagua kupa furaha wewe. And ni kipindi bora kabisa kupitia The Trend, tunapeana furaha namna hiyo. Mimi naitwa Veejay and leo niko na furaha sana kwa sababu mjengoni in the house siko peke yangu, nyumba ya burudani imetembelewa leo. All the way from Buza, hawa ni Buza Kwaya and this is the way wanavyoingia kwenye nyumba. Namna hiyo. Aye! Namna hiyo ni Buza Kwaya hao. Aha. Aha.
Zungusha antena, kidale antena, zungusha antena, kidale antena, zungusha antena.
Tena. Thank you so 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 much. Ebane, Buza Kwaya nimewapenda, mko na vibe. Ndio la siku zote ili.
Ile lenyewe.
Yeah.
Karibuni sana. Ehe, karibuni tukae.
Asante sana.
Sasa hapo hiyo ni intro tu.
Okay.
Kutakuwa kuna muda ambao baadaye tutacheza sana. Yaani humu ndani tumeambiwa ni siku ya kuchagua na sisi tumechagua furaha. And of course I'm so happy kwa ajili yenu. Kwanza mmependeza.
Wow.
Tupo vizuri.
Ndio mavazi yenu ya kazi ya kila siku.
Yeah.
Ya ndo yenyewe hapo.
Designer yenu ni nani?
Mimi wangu alifariki. Rest in peace.
Rest in peace designer. Ehe. Na hapo?
Hapa ili abaya nilichomoka ni wapi? Msikitini.
Au ndo wale ambao mnapitaga na viatu vya watu, wewe ukapita na abaya. Haya bana, hawa hapa ni Buza Kwaya. Mimi nawafahamu kama hivyo na leo tutakwenda kupiga nao mastori kibao ikiwemo good performances. Ni washikaji zangu sana sana na ni wa kitambo kweli kweli. So nataka wote tuwafahamu kwa pamoja. Mimi nawafahamu kama Buza Kwaya. Tuanze na introduction sasa, majina yenu na majina ya kazi professionally.
Mimi official jina langu naitwa Nathan Gresham Ishengoma, Muhaya mmoja hivi.
Mm.
Kwa hiyo jina langu la kisanii kwa sasa hivi current ni Buza Kwaya, japo zamani wakati najitafuta kwenye tasnia nilikuwa najiita Boy la TZ, lakini sasa hivi najiita Buza Kwaya, wengine kifupi wananiita Buza. Kwa hiyo Buza ishakuwa jina langu original sasa hivi.
Okay. Kwa sasa hizi mtaani ni Buza Buza kwa sababu unatokea Buza.
Pale ukiuliza jina langu official umpati Boy la TZ umpati, sasa hivi ni Buza, Buza Kwaya ndio unampata.
Ndio sababu umetokea Buza.
Hiyo ni story nyingine ndefu.
Oh la la. Ehe.
Anapenda sana miguu ya kuku.
Oho. Haya, wale wanaitwa Buza tunaelewana vizuri.
Yeah.
Na hapo
Mimi naitwa Fadhili Atiki, wengi wanifahamu kwa jina la Pengo Makeke.
Pengo Makeke.
Yeah,
Pengo liko wapi kwanza?
Tupe vitu vya
uhali gani au jambo mtazamaji wa Alamsek.
Makeke.
Ah, kwa hiyo ndo makeke yako, sio kwa sababu ya pengo.
Pengo Makeke. Yeah. Yeah. Yeah.
Ehe, wote kwa pamoja najua mnafanya comedy, lakini nikiwa naangalia vitu vyako naona comedy yako na anayofanya ndugu yetu wa Buza hapa ni kama zinatofautiana kidogo.
Yeah. Mm. Yeah. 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 Yeah.
Nini kimekuja kwa kutanisha kwenye Buza Kwaya?
Kitu tukutanisha kwenye Buza Kwaya kwanza kabisa ni the way ambavyo tunafanya kazi kwa pamoja, pia ni familia.
Yes.
Kama unavyojua Buza kule kuna mambo mengi ambayo yanatokea katika harakati za kupambana kwenye maisha, katika milima na mabonde.
Na undugu. Ehe. Yeah.
Wakati wa kwenda Buza, unajua Buza imebarikiwa vitu vingi sana.
Mhm.
Kama unavyosikia sifa kubwa ya Buza kule, kwa hiyo katika harakati za kutafuta sifa za Buza nikakutana na ndugu yangu Buza. Kwa hiyo baada ya kukutana naye tuka match kwa sababu ya family na tunafanya vitu vingi, na ukiangalia vitu ambavyo anavifanya na vitu ambavyo anavifanya kwa kweli tuna match, na ndio maana tunafanya kwa pamoja. Ukiangalia kwa mara ya kwanza kabisa tulikuwa tunafanya, mimi nilikuwa nyuma ya kamera. Kwa yes, kwa kushoot.
Okay, so ulianza kwa kushoot.
Kwa ukiangalia zile za kwanza ambazo zilikuwa zina trend sana kama ile ya
Okay.
Oga.
sukari, ile zile za nyuma kabisa, mimi nilikuwa na shoot behind.
Mhm. Za nyuma zile. Okay.
Kwa kuna mwenzetu mmoja ambaye alikuwa kwenye crew ambaye ndo walikuwa naye naimba. Kwa hiyo yule alipoondoka ndo akamebaki Buza.
Mhm.
Kwa hiyo alipokuwa anaimba yeye kama yeye, mimi nikabaki kuwa kama dancer. Kwa hiyo mimi ndo dancer official wa Buza Kwaya.
Official dancer. Yes, official dancer Buza Kwaya. Sikuwa nina hiyo ile nikajua ndo napiga ile sauti ya kwanza, sijui sauti ya pili.
Zile huwa tunaziingizia na bezi mwe ndani ndo mimi wote.
Na wewe mwenyewe. Kwa hiyo sauti ya kwanza narudi kwako Boiler.
Yeah.
Ehe, sawa. Buza Kwaya ina miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Buza Kwaya kama Buza Kwaya tangu imepewa hilo jina officially kuanzia 19 20 21 22 ni kama minne hivi.
Mm.
19 20 minne.
Wow, 3 years. Hapo na mtoto kabisa anakaribia kwenda shule.
Mimi.
Ni minne, lakini hapo katikati panda shuka na nini, kuna wakati mwaka mzima kimya,
Ni
Mm.
unajua tena
Kwanza wanasema stop kabisa kazi.
ya ni stop.
Mabando alivyokuwa bei. Kwa pale nasema ngoja tukimbie kidogo.
Mambo ya hapa na pale. Kwa hiyo sasa hivi ndio unaona Buza Kwaya imeinuka tena, niko na brother Makeke Pengo hapa.
Mm.
And of course imeinuka, nimeona TikTok kuna zaidi ya followers 100,000 na kitu hivi.
Imeshafika tayari?
Pesa nyingi.
Na hatujui.
Na mjui last time ni Angalia kulikuwa kuna 100,000 na kama 2,000 hivi na kitu.
Hiyo ni hela au
Hiyo sio hela au ni followers ambao ukija ukageuza kwenye pesa inawezekana Buza Kwaya mna mitonyo na mna mandinga amepaki nje.
mimi hiyo 100,000 na stop.
To be honest ni kwamba sasa hivi Buza Kwaya, unajua kipindi kile ilipokuwa imesimama ilikuwa na followers kama 60,000 na kitu hivi.
Yeah. Aha.
Kwa hiyo ndani ya mwezi kama mmoja na au miwili hivi ikaboost mpaka sasa hivi na 102,000 hivi na bado ina count, na views sasa hivi zimeongezeka kwa sababu ukipost sasa hivi leo kesho views 50,000 kuendelea 100,000. Kwa hiyo ni kwamba sasa hivi ndio imerudi kwenye peak.
Na kitu ambacho kimefanya ili iweze kukimbia zaidi, nikupe tu siri, wabibi wanatuview sana.
Iende kukimbia zaidi, yes.
Yaani huwezi kama mimi. Yaani ukiangalia pale kwenye nani pale unakuta kuanzia miaka 65, 70, sasa tunashinda kuelewa wabibi wanaenjoy nini.
Wewe ukiangalia hapo ulivyovaa hivi, unaona nani anakuangalia zaidi?
Yeah. Mimi kwa sababu DM, maana ukiangalia kwenye DM kule au tusiongee, mambo ya DM.
Si ni style zile zile. Eh.
Anza kutoa siri tu.
Haya, kwa hiyo bibi kama wote.
Masaki huko sijui yule leo kijana uko wapi wewe? Nini?
Aha.
Shida nini tuambie? Na tunashukuru Mungu ni kwamba tu wifi sasa ziko nyingi sana za bure. Kwa hiyo isingekuwa wifi hizi za bure ambazo tunazipata kwa ajili ya kupost content, tungekuwa tushapata majaribu mengi ambayo kama unavyomjua ndugu yangu Buza kule.
Mhm. Ehe. I say wanangu mnaupiga mwingi sana.
Yeah.
Personally, I love your works. Nazipenda sana sana.
Yeah.
Unajua una muda unakaa unasema sasa nahitaji kufarijika, ya
Thank you.
Yeah.
dunia si unajua mengi tena.
Kabisa kabisa.
Wabibi wa babu wa kutosha. Kwa hiyo lazima uingie kwanza Buza Kwaya kidogo, ucheki makeki ameposti kitu gani, ucheke kidogo.
Yeah. Kabisa kabisa ya. Yeah.
Dira ya nini ile?
Dira ya kitaa.
Dira ya kitai na nini? Kwenye dira ya kitai tutarudi hapo baadaye. Nataka nimfahamu nani producer wenu. Maana nyinyi watu na balaa.
Producer kwa kuwapa credit kwa sababu tumefanya kazi na mwanzoni tulikuwa tutumia producer, tulikuwa tunafanya locally kabisa, hiyo hatutaki kuisema kwa sababu inasikitisha na inashusha brand.
Yeah. Vocal.
Kwa sasa hivi tunarekodi kwenye studio na ni gharama nyingi zinatumika. Mwanzo ndani kama kuna hits kama tatu tulirekodi na jamaa anaitwa
Yeah.
Yeah.
Championic Beats, yeye anafanya kazi na kina Chino, kina wasanii wale walikuwa na
Wakubwa wakubwa.
Yeah.
tukarekodi pale, baadaye tukaja tukaona tukapata producer ambaye yuko mtaani kabisa karibu pale, yani unaweza ukatambaa na ukafika unatambaa pale unafika kwake, anaitwa Ivavox Records, jamaa mmoja hivi.
Yaani usiku wa manane shwa uingie. Ah, ndio ile pale Aiva on the
Hiyo ni Buza Kwaya na Ivavox.
Na Ivavox.
Na nyimbo gani sasa za wasanii zinafaa kuingia kwenye kinyang'anyiro chenu?
Huyo ndo jamaa.
Kwa sababu naona sio nyimbo zote ambazo mna stand into gospel music.
Kiukweli Buza Kwaya ngoma sisi tunazozifanya nyingi ni trending songs. Na mpaka yani ukiona tumefanya ngoma ni trending, yani ukiona kama tumefanya ngoma wewe huijui na hujawahi kuisikia ujue ni challenge ya mtu ambaye labda ametia mpunga pale Buza Kwaya anataka hiki kitu kifanyike.
Yeah. Na
Kwa hiyo pia ukiachana na kwamba mnafanya hizo, mnapokea challenge za watu wanaweka pesa.
samani kwanza.
Ehe.
Kwa kuna mpunga unachukua ndugu yangu.
Actually tutajadili.
Ya kamera.
Unaona
Kwa napigwa.
kuna hela zinakuja, mtu anakupigia labda na kiasi fulani, tunataka unifanyie challenge hii, kwa sababu challenge zipo na aina nyingi. Au labda mtu mwingine anaweza kutafuta, kuna ngoma yangu nataka tu nipostie na kutumia video na post.
Yeah.
Mwingine anakuambia nifanyie challenge labda ya kucheza, unacheza tu wimbo wake ule kama kwaya, yani zile comedy au uimbe.
Pengo anapiga hela bila wewe.
Kwa hiyo hizo hela yaani kuna sehemu umeziweka au shapiga?
Ndugu yangu tulia, kwani umetembea?
Tunafanya kazi yote kumbe unapiga hela ndugu yangu.
Wewe umetembea kuja hapa?
Anapiga hela na asemi.
Eh?
Na dala 600 kanilipia 600.
So speaking of wasanii ambao mshawahi kurepost kazi na wanasupport kazi ambazo mnazifanya, nimeona tangu nimeanza kufuatilia Buza Kwaya kumekuwa kuna most viral, yani zile video zinaenda viral nyingi sana sana sana.
Yeah.
Zimewaletea impact gani mpaka sasa hivi? Maanake tunajua sasa hivi ukifanya kitu vibaya vizuri utatrend. Ila baada ya kutrend sasa unaweza kuwa umetrend tu alafu baada ya muda yani kama hujawahi kutokea vile.
Yeah.
Ora, speaking of that ni kwamba tunashukuru kwamba Buza Kwaya na vitu tunavyofanya imetu expose kwa watu wengi. Mpaka leo tunakuja hapa ni kwa sababu ya Buza Kwaya. Mimi bila content yangu sije nitafuta, unajua.
Yeah.
Right, kweli mjui.
Kwa hiyo wasanii wale wengi tunafahamia nao, kina Mabantu, kina nani, unaweza ukafika sehemu anaweza labda asikukumbuke kwa sababu anakutana na watu wengi, au yeye anakuona wewe kwa hii mimi nikipiga hii costume ni rahisi mtu kunifahamu.
Yes.
Mimi naweza nikatoka hapa nikatembea hadi pale center pale nikakutana na watu kama 10 wangapi wananifahamu.
Kunifahamu. Yeah.
Lakini nikitoka hivi ni casual zangu zile ni ngumu mtu Fahamu labda yule ambaye ananifuatilia sana.
Smart kabisa nini?
Unajua mtu anaweza akaingia TikTok akaangalia video akacheka akafurahi maybe akakufollow afu akatembea. Ni sio kwamba ataingia akaanza labda mwingine jamani anaingia anafungua anaangalia video zako, ndo wale unakuta amelike like, tunaambia jamani like video tatu peke yake.
Anaangalia na zingine. Au hiyo imetokeaga wapi alafu naionaona huko TikTok?
Yeah.
TikTok kuna mambo ya ajabu. Ukilike video nyingi unahisi labda una scam.
Wana nini?
Ah.
Kwa hiyo
Lakini matokeo ni makubwa na ni mengi ambayo tumeyapata. Kwa mfano majuzi nakumbuka pale Mlimani City Baba Levo alivyo kuwao mpaka ataka anaenda akaanza kulia yani kwa furaha, jinsi gani ambavyo nakubali kazi.
msanii ukutana naye labda brother vipi? Yeye unajua sisi tabia ya wasanii naweza nisikujua, lakini ukija mimi nitakuchangamkia ulivyokuja kama kawa, alafu niambia mimi Buza Kwaya, oh hatari bwana pale.
Right, yeah. Kumbe ndo wewe.
Kwa hiyo yani wengi inakuwaga hivyo, yani kwamba mtu anaweza kufika basi jamaa na kila siku unafanya challenge ya nini, unaweza kushangaa hata wimbo wake ushamfanya hata kule asha kuiposti, comment, fly, alafu kuja kutana naye ukishamwambia Buza Kwaya pale pale da mwanangu da. Oh, ampe ka event kubwa huyo hapo, ndio wanafanywaga hizi.
Yeah.
Nikajua unatumia maji.
Ndio kwa ndio hivyo.
Hapana, yani anachozungumzia kina yeah. Okay, tuendelee.
Sawa bana, kwako tukianza na Boiler, natamani nifahamu katika nyimbo zote ambazo umezifanya, ipi kwako imekuwa nimetoka kama ni yani ukikaa muda wote unasema this is the best of all times. Got.
The best of all times. Unajua wengi tunapenda sana kufanya ile video ambayo imekufungulia kuwa the best kwa sababu ndio ile kufanya uwe nani. Lakini mimi nadhani ile kwamba video ambayo ulifanya mwanzo, Buza Kwaya haijaja tu from nowhere. Kuna video ambayo tuliifanya ndio ikaifungua Buza Kwaya watu wakaifahamu.
Ilifungua hiyo milango ya Buza Kwaya.
Actually Baba Lao naipa tu ile heshima ya kwamba ndio ilifungulia Baba Lao. Kipindi kile tumefanya na ilikuwa ni imetoa ni official kabisa, tumevaa casual yani.
Yeah, hata ile pale ndo tuliona kabisa Diamond.
Unaona? Lakini ukija kwa ngoma ambayo imekuja kutuweka kwenye market, yani kuna ile ngoma inakuweka kwenye watu wa kufahamu Buza Kwaya unafanya comedy, lakini kuna ile imekuweka kwenye market, yani imekuvalue zaidi.
Exposure inaku. Yeah.
Tulifanya ngoma ya hiyo ya Diamond ile ilipiga na post na nani.
Ya Diamond. Oya, mumlipe Diamond sasa ikifika wakati, maana baba lao ni yeye na hii hapa ehe.
Unajua Diamond ni msanii mkubwa, kwa hiyo ni challenge zake nyingi zinaenda.
Yes.
Na nachoshukuru ni kwamba WCB team na family yote huwa ni supportive kwenye mambo ya challenge.
Wana support sana.
Ni supportive. WCB 99% nikitoa challenge zangu nyingi wana repost wenyewe. WCB, Mbosso, Zuchu na Diamond alishawahi kurepost.
Makofi kwao WCB mnaupiga
Yeah.
WCB wanaupiga mwingi Mbosso
mwingi.
Wana support sana sana.
Yeah.
Juzi utaka tupeleke wapi?
mpaka
Nje ya dunia.
sikumbuki.
Mtapanda ungo shauri zenu.
Wana support sana.
Ehe, kwako Pengo sasa Makeke.
Yeah.
Nyimbo yako bora gospel version ya muda wote
Mimi ni ile sukari. Sukari naipenda sana.
ya Zuchu.
Yeah.
Huyu kapenda mume, huyu kapenda mke.
Mimi tunajua tena.
Mambo ya kupenda hapo sasa.
Mmeshatawala dunia.
Tumeshatayari namna hiyo, mtazamaji wa The Trend, niko na Buza Kwaya in the house all the way from Buza. Wow, wanakuletea gospel version ya zile nyimbo zako upendo ambazo zimetrend na zimehit. Of course tunadili na what's trending the most. Sasa hivi tunaenda on the short break, lakini hii itakuwa break yako ulioizoea kwa sababu tunapata performance kutoka hapa hapa kwenye jumba la burudani, na hawa ni Buza Kwaya wakuletea another performance kutoka kwao. Enjoy.
Gospel Version.
Buza Kwaya tena na Ivavox. Wapi Ally Kamwe huyo hapa. Unaifungaje? Unaifungaje? Yanga Afrika unaifungaje? Unaifungaje? Yanga bingwa unaifungaje? Unaifungaje? Mnasemaje?
Kulobwa tu.
Aucho huyo, Aucho huyo kaitupa kwa Pacome kaitaka tena. Chama huyo, Chama huyo kaitupa kwa Nzengeli kaitaka tena. Azizi huyo kaitupa kwa Kikasi kaitaka tena. Dube huyo kaitupa kwa Baleke kaitaka tena. Kapiteni Kibwana Boka pembeni, we uogopi. Vikombe vyote kabatini, Yanga bingwa mara 30, we uogopi, uogopi, we uogopi. Domi.
Eti yanga kuva nowe wayo dubi dubi, yanga kuva nowe wayo jamaa dubi dubi, yanga kuva nowe wayo dubi dubi, yanga kuva nowe wayo jamaa dubi dubi.
Sawa bana, dakika za jioni tukiwa tunamaliza, nimeona sasa hivi mmeanza kufanya collaboration na watu wazito wazito. Right?
Yeah.
Yaani Buza Kwaya featuring mtu fulani.
Yeah.
Kwenye kazi ambazo zipo kwenye maboksi mnataka kuzifunua kazi za huko mbele, mna wish kufanya kazi na nani?
Sasa hivi target hizo zipo, lakini kwa sasa hivi labda kwa sababu umesema mbeleni, wapo comedians wengi napenda kufanya nao kazi, na
Yeah. Kwa hiyo hamtatembea na wasanii, mtatembea na macomedian.
yani kitu ambacho sisi tunataka kukifanya ni kutengeneza empire yetu, na tuko kwenye taratibu za kufanya show yetu wenyewe.
Okay.
Na kama ulikuwa unaona wiki kadhaa zilizopita tulifanya pool party ya kwetu sisi wenyewe. Kwa hiyo sasa hivi inakuja comedy show, nadhani tunaanzia Mbeya, si ndio?
Yeah, naanzia Mbeya.
Kule kuna show kama mbili, kuna show moja ya watu, kuna show nyingine tutafanya sisi wenyewe, Buza Kwaya na Pengo Makeke na company nzima ya timu Mapicha.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi tunataka tutengeneze tu empire yetu. Ina maana tukifanya tu na mtu mwingine ni extra, kwa sababu unajua changamoto za kufanya na watu hivyo. Tutafanya, tutatisha baadaye hivi, lakini akitokea tu mtu akufanya tunafanya. Ndio maana naona umeniuliza kwamba tunafanya na watu kadhaa ambao tayari wana majina.
Yeah.
Tunafanya, mtu akija tutafanya, uweze kukataa. Nitakucheki mwanangu na video yangu inataka utokee labda kwenye video tucollaborate, watu waone, ni tuendelee kuwakamata watu.
You're right.
Ukija tunatisha, ukisema uko busy ni unyama, ukijisikia leo mwanangu sasa hivi nishakuwa free njoo, yani hamna kinyongo utakapojisikia.
Ni wewe. Namna hiyo. In the building tuko naye Buza Kwaya, tuko naye Pengo Makeke, and of course mimi naitwa Veejay. Unaangalia The Trend kama kawa kama dawa, kipindi chako pendwa kabisa cha burudani ndani ya nPoint TZ, nPoint TZ. Kama bado hauja subscribe mtu wangu, time ndo hii hapa. Hakikisha umesubscribe, mambo mengine yazidi kuwa fresh, lakini pia usiache kutufollow kwa mitandao mingine ya kijamii. Tunapatikana Instagram, Facebook, bila kusahau huko TikTok pamoja na mtandao wa X. Jina ni moja tu, nPoint TZ, unatupata hapo na mambo mengine yazidi kuwa fresh zaidi. Na kufika hapa basi mimi nakuwa nimemaliza maliza na washikaji zangu hawa. Cha kukusini kwamba kama una comment yoyote, una swali, umependa chochote kile unataka kuwatafuta, basi achia comment yako hapo chini and then direct wataipata, au wasipoipata nikiipata mimi basi wao watakuwa wameshaipata moja kwa moja. So usione ile unyonge na nini kuachia comment yako hapo, hakikisha basi unazidi kusupport vya kwetu vya nyumbani. Na namna hiyo mimi nakuwa nimetamatisha. Any last word kwako kwanza Pengo?
Wasubiri kazi nyingi, kazi mchele, na pia tuna DM za nishaongea, tuna DM za kutosha.
Great. Aha.
Jackie Chan nadhani namfahamu. Ametuambia kishafikisha tu miaka 90 tutafanya naye kazi.
Yeah. Okay.
Na sisi tutakuwa watu wa kwanza kumwita Jackie Chan Tanzania.
Namna hiyo.
Yeah.
Ehe.
Exclusive.
Yeah. Hiyo ni exclusive.
Kwako Buza Kwaya.
Mimi sina mengi sasa hivi ni nginja nginja. Kwa hiyo Mungu akisaidia, akijali, kesho tunaweza kuachia tena video nyingine. Kuna video nyingi zinakuja.
Great. Monday to Friday.
Wasanii wanatoa ngoma kibao, kwa hiyo wategemee vitu sasa hivi. Bamba tu bamba.
Oya wanangu, Monday to Friday ndio siku ambazo tunakutana hapa 9 kamili za mchana. Mimi naitwa Veejay, uko naangalia The Trend, nyuma ya camera that's Joe, and tunasepa namna hiyo.